Mimi leo niko tu na maneno matatu tu, sina maneno mengi kwa hii mada.
3 minutes.
Mimi nataka tu kurespond kwa vitu mawili na niongee kitu moja. Maneno ya kwanza, nimesikia jamaa amekuja hapa ni Bukusu. Sasa oh, pole. Wekesa. Oh, Wekesa. Wekesa amekuja hapa na ameambia members ya kwamba speaker
Ongea.
ni speaker naongelesha.
Tuangalie huku sasa, lazima uangalie spika.
Oda ya bunge mtu anaongeanga kwa speaker.
Haya, haya.
Yes. Mr.
Ongea, ongea.
Speaker, oh, member amedanganya ya kwamba yeye ukioa unatafuta watoto.
Yes.
First of all, ajui maana ya kuoa ni nini. Nataka kuambia member ya kwamba watoto ni baraka.
Na wewe hujaoa.
Yes, lakini nataka nikufundishe ya kwamba Wacha kujibu bwana, wacha amalize.
Unifundishe mimi nimesema.
Ama niwache kuja uongee kwanza umalize alafu niongee.
Order. We. Order.
Si wewe ulishaongea nilikuwa nimenyamaza.
Address members.
We, order.
Naongea na speaker. Mimi sikuaddress.
Bwana nani? Oh, kidogo, nyamaza. Please. Heshima ni kitu ya maana. Tunataka ujamaa, tunataka kuingia kwa siasa.
Sasa unajua nani address?
Alafu baadaye utasema Ikolomani ni mbaya.
Ah, wewe sasa huwezi kuwa mbaya basi.
Wekesa bwana.
Alikatwa mizizi.
Wekesa. Speaker, member amedanganya hapa ya kwamba unaoa utafute mtoto. Na mimi leo nataka kuambia members. My friend, kuna target zingine ukiwa nayo hata usichukue msichana ya mtu kae nayo. Watoto ni baraka ya ndoa. Mr. Speaker, watoto ni baraka ya ndoa. Usiwahi oa juu unataka watoto. Watoto wanakuja juu ya ni baraka ya ndoa. For example, Speaker, sasa hii umeoa na upate bibi yako azai. Unafukuza? Unafanya aje? Si makosa yake kutozaa. Si ni ukweli? Unafanya nini?
Uamuzi ni wako.
Sasa ndio nataka niambie members hapa Speaker ya kwamba nimesikia mtu tena amekuja hapa kudanganya ati Biblia inasema ati mwanamke mkubwa hufai kuona uchi wake, anrika ya mama yako. Hapo amesema ukweli. Ukiona mama mzee mwenye anatoshana mama yako akiwa anaoga, hiyo ni laana. Lakini ukiona kwa kitanda, sio laana, sio laana. Yes, hiyo si laana, hiyo si laana. Umejua ni nini? Umejua ni nini najaribu kusema hii? My friend, nataka niwaambie kitu moja. Unaona life inakuanga spiritual. Na wakati mume have sex na mtu, ha? Hata wakati kwa Biblia ukiangalia ule alikuwa anaitwa King Solomon. Wakati Mungu alimuuliza uko na wanawake wangapi? Yeye alikuwa anajua ako na bibi moja. Mungu akamwambia pana. Akafikiria akahesabu mpaka akafikisha 700. Si wote alikuwa anaishi na wao. Mimi nataka niambie huyu madamu, wanaume wote wenye wamewahi kukula mbele ya Mwenyezi Mungu ni mabwana zako. Yes, inakuanga hivyo kwa sababu mumeshare hiyo spirit, mumeshare hiyo spirit. So mama mzee anaweza kulaani ukimuona uchi akiwa anaoga, lakini ukimuona kwa kitanda na mumefanya hiyo jambo, inamaanisha mmeshare that spirit. So huyo ni partner wako. Sasa hiyo si laana. Speaker. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie Speaker, kuanzia leo wanaume, ukiona mama mzee akiwa uchi, make sure umemkula ili hiyo laana itoke.
Vijana wanasikiza hiyo.
Yes, Speaker. Oh, Mr. Speaker, juu leo nani oya hapa.